Na wengine nashikwa na wivu.
Helen Fisher, mtaalamu mashuhuri katika mada ya mapenzi, amegawa mapenzi katika sehemu tatu zinazolingana: tamaa, mvuto pamoja na pendo. Tamaa huwafunua watu wengine, mvuto wa kimahaba huwahamasisha watu kuzingatia nishati yao kwa kuhusiana katika tendo la ndoa, na pendo linahusisha kustahimili mwenzako au mtoto kwa muda wa kutosha kumlea.
Nikitafuta kama
Kadri watu wanavyoendelea kupendana, ubongo huwa unatoa aina fulani za kemikali ikiwa ni pamoja na pheromones, dopamine, norepinephrine na serotonin ambayo hufanya kazi sawa na amphetamines, kuchochea kiini cha furaha kwenye ubongo na kusababisha ongezeko la mapigo ya moyo, kupoteza hamu ya kula na kulala na hisia kali za msisimko. Utafiti umeonyesha kwamba hatua hii kwa jumla hudumu kuanzia mwaka mmoja na nusu hadi miaka 3.
Mazobi manana.
Kwa kuwa hatua za tamaa na mvuto huendelea kwa muda tu, hatua ya tatu inahitajika ili kuelezea mahusiano ya muda mrefu. Upendo ni maingiliano ambayo hukuza mahusiano ya kudumu kwa miaka mingi na hata miongo. Upendo kwa jumla umejengewa kwenye wajibu kama vile ndoa na watoto.
Naomba unipe namba yako.
Upendo umehusishwa na kuwepo kwa viwango vya juu vya kemikali oxytocin na vasopressin ikilinganishwa na mahusiano ya muda mfupi. Uchunguzi umeonyesha kuwa ubongo waliopumbazwa na mapenzi unafanana na ule wa wenye ugonjwa wa akili. Mapenzi huanzisha shughuli katika eneo la ubongo sawa na njaa, kiu na hamu ya madawa. Kadri muda unavyosonga, athari hizi zinazotokana na mapenzi hukomaa na maeneo mbalimbali ya ubongo yanaamshwa, hasa yale yanayohusiana na ahadi za muda mrefu. Aha, sasa wajua.